Huko Misri. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, akaogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie lile neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kapewa neno la maarifa Yusufu, yani wapendwa, haya mambo ya teknolojia na simu Mungu alielezana zamani sana. Amen. Sasa hivi tunapiga simu za WhatsApp, tunaonana hapa, yuko Ulaya huyu. Vipi uko mpendwa? Kweli unatabasamu vizuri. Malaika anatokea katika ndoto hivi. Anamuona kule Israeli mambo yametimia, jamaa amekufa. Rudi na mtoto. Wanafikiri labda ilikaa kama miezi mitatu hivi, labda mitatu mpaka sita, ndipo akarudi na mtoto. Alikaa huko Misri, amekufa, rudi. Yaani mpendo, ukijifunza kuongozwa na Roho utatotoa mambo mengi sana. Hizi karama hizi za maneno ya maarifa na hekima zikifanya kazi, yaani hautaabiki, kwa sababu antena zinakamata kwa Baba. Tumesoma hapa kwamba hakuna kitu kimefichika kwake, anajua kila kitu. Anajua kwamba amekufa Herode, nenda sasa. Amen. Yusufu wala lalamiki, Mungu naye akasumbua. Yaani miezi mitatu umeshindwa kumuua huyo mtu. Akarudi zake. Mungu anahakikisha kwamba huyu jamaa analindwa na anaongozwa kupitia hilo neno la hekima. Lakini na siku kuna mtu aliuliza swali kwamba saa nyingine unaongea na mtu jambo au unawaza jambo, alafu unakuta hilo jambo linatokea tena kwenye Mungu anasema na wewe, inawezekana. Pia Yusufu alipokuwa akirudi sasa, akafika mahali akasikia huko Uyahudi mtoto wa Herode ndio anatawala, akaogopa kwenda huko. Maana kuogopa, maana alitafakari, aliwaza, labda alijadiliana na mke wake, huku twende kweli huku? Hapana, anatawala mwanaye huku. Wakati anajiuliza uliza maswali, Roho wa Bwana pia akasema naye, akamwonya, akamwambia huku usiende, pita kando kando ya Galilaya, nenda kakae katika mji wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukawaza vitu, lakini ujue unawaza pamoja na Mungu. Amen. Na Mungu kwa sababu ameungana na roho yako, roho yako inapowaza na kutafakari au kuzungumza, Bwana anachukulia pale, anachukua pale, hapo anatoa majawabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho wa Mungu akachukua lile jambo ambalo huyu alikuwa analionea. Na ni hata Yakobo alipoongozwa aliogopa wale wana wa Labani walipoanza kusema sema, wakamwangalia vibaya, wao huyu amechukua utajiri nini? Alafu Mungu akamtokea pia akamwambia Yakobo, inuka sasa, rudi kwako, rudi mahali unapotaka uende. Bwana asifiwe. Lakini ilianza kwa yeye kutafakari na kujadiliana na familia yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, tumeona huo mfano wa Yusufu, amen, na Mariamu, namna walivyotokewa na malaika nao wakaongozwa. Lakini kuna mfano wa Ibrahim pale ambapo, andika tu hiyo kusudi la Mungu kwa Ibrahim, pia mfano huo wa pili, Mwanzo sura ile ya 12, kusudi la Mungu kwa Ibrahim, ile Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Si mnakumbuka? Halo. Hebu niwasomee kidogo hiyo. Yaani Ibrahim amejikalia kalia tu huko. Mungu anaanza anakuja. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Huyu bwana akaondoka. Mstari wa 7 anasema 7, mstari wa 7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Baada ya kuondoka akaenda. Kwanza alipata neno la hekima. Alikuwa amekaa hajui mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anataka Ibrahim aliyeitwa Abraham atoke kwenye ile nchi aende, ili Bwana apate kumbariki, jina lake alikuse, awe mtu mkubwa. Biblia inasema awe taifa kubwa. Alikuza jina lake ili afanyike kwa baraka, na watu wengine wabarikiwe katika yeye. Hili ni neno la hekima. Mungu anamfunulia Ibrahimu kusudi lake la kubariki mataifa, likaanza kwa mtu mmoja, na baadaye akaanza kulifafanua ile kusudi. Alipotoka akamwambia, hapa nitakuja kuwapa watoto wako. Ibrahim akakaa bila mtoto siku nyingi. Baadaye akafikiri kwamba yule mtumishi wake ndio atakuja kuwa mrithi. Bwana akamwambia, hapana, mtoto utamzaa wewe, wewe ndio utamzaa. Sasa mbona unipi mtoto? Utamzaa, tulia, utamzaa mtoto baada ya miaka 25. Mungu anaahidi, anaahidi, anaahidi. Kuna wakati ambapo anatakiwa kusubiri ahadi za Bwana. Kusudi la Mungu anajua kwa nini saa nyingine linachelewa kidogo. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka story ya Anania na Safira? Mfano wa tatu wa Anania na Safira, utasoma Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mfano wa Anania na Safira mstari wa kwanza mpaka wa 4 wa Matendo sura ya 5, pale ambapo Bwana hao watu walikuwa wanauza viwanja. Amen. Pleni njoo. Njoo msaidie wenzako wamechoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Pale ambapo walikuwa wanauza viwanja au wanapata pesa, wanashika mali, wanapeleka kanisani kama sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wanapeleka sadaka. Hao jamaa wakaleta unafiki. Amen. Na wakaleta mambo ya rushwa rushwa. Wakaanza kusingizia kwamba sisi tumeuza kiwanja milioni 10.
Sio aliuza milioni ngapi wale? Lakini wanasema hela tuliouzia
Pesa tuliouzia
ndio hii hapa. Wakapata sifa makofi, hao wanampenda Mungu. Hey, wanampenda Mungu sana. Kwa nini? Wameuza kiwanja, pesa yote wamepeleka kanisani.